Wafanyabiashara na Watanzania wengi wanaoimport vitu kutoka nje wanaumia. Wanaumia sana. Maana rate leo ambazo unaziona kwenye mabenki ile 2650 haiko mtaani wala huwezi kuipata. Na mabenki yako hata tukupata dola 5,000 kwa siku kwa mfanyabiashara ni issue. Ukienda benki leo kawaida atakwambia nakupa dola 100.
Biashara inafanyika, dola hazionekani. Utupe njia mbadala ambao wengine watazifahamu ili Watanzania watumie njia hiyo kufanya biashara na biashara iwe rahisi.
Tuombe Mheshimiwa Waziri, upatikanaji wa dola kwenye taifa letu uimarishwe, kwa sababu sisi ni tuna potential hub ya kibiashara. Nchi nyingi zinazotuzunguka zinatuangalia Tanzania kama kitovu cha kiuchumi, kuwasapoti nchi ambazo zinatuzunguka.
Mheshimiwa Spika, angalia vitu tunavyouza nje, halafu uangalie kama taifa miradi tunayoitekeleza hapa nchini. Utapataje hiyo balance? Hii ni hesabu ya kila mtu. Tuangalieni miradi tunayotekeleza kama taifa. Hakuna nchi hapa kwenye SADC inatekeleza miradi mikubwa kwa mara moja kama Tanzania. Tumepitisha mkakati kwenye baraza la mawaziri na tunaenda kuanza kuutekeleza tarehe 1, ambao unaleta suluhisho la kudumu in long run kuhusiana na haya masuala ya dola.